Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Ita Abi Mastori. Hichi ni kipindi chako pendwa kinaitwa Laiti Kama Ningejua, ama Laiti Kama Ningejua, ndio kipindi chako kiko hewani, na mimi msimulizi wako ananiita Abi Mastori. Sehemu ile ya kwanza tuliishia kwamba pale ndio yule kijana amepokea ile simu, na baada ya kupokea ile simu akamjibu maneno mabaya sana. Sasa baada ya kumjibu yale maneno ambaye bila ya kupendezewa na yule mtu naye akamtukana na kumwambia, ndio maana nilisababisha kwamba wewe upigwe sana kwa sababu ulikuwa huna akili. Sehemu niliyokuambia uende nyingine na sehemu uliyofika ni sehemu nyingine. Kijana yule alisema basi sawa, wewe kama umeamua kunifanyia hivi mimi sitojali kwa sababu tayari ameshanitokea na Mungu ameniokoa, naomba kuanzia leo hii namba yangu ufute. Modesti naye vile vile akamwambia kwamba huyo ndo mtu ambaye aliyokupigia na ndio alikwambia kwamba kuhusiana na kazi. Akasema ndio huyu ambaye alinipigia mimi, akasema kuhusiana na kazi. Basi Justin akasema kwamba usijali, ngoja mimi niende nyumbani tu, kwa mazali mimi niko salama, acha mimi niende tu, acha niende. Aliongea kwa machungu sana na masikitiko kwamba yeye kwa kujua kwamba hakuna tatizo lolote, mazali amepona, basi hakuna tatizo hilo. Justin anasema moja kwa moja walipofika nyumbani, kiukweli alimwambia rafiki yake, bwana nashukuru kwa kunifikisha salama, ngoja mimi niende nikaoge. Justin anasema baada ya kwenda kuoga alirudi ndani na kulala usingizi mmoja mzito sana, na matokeo yake alishtukia alfajiri. Kipindi kile yuko nyumbani kwake alfajiri, napo simu ikaita. Kitu cha kushangaza ni yule yule mtu ambaye aliyomwambia kuna kazi. Akamwambia, we Justin, mimi nimekuambia kwamba kuna kazi na wewe ndio bado umekasirika. Kukasirika kwako hakusaidii kitu chochote. Hebu jitahidi kwanza Justin, nisikilize hata kidogo ili uje kutafuta kazi hiyo huko. Justin alisema alimfuata rafiki yake Mode kwa taratibu na kumwambia kwamba bwana, mimi yule mtu bado ananisumbua. Mode akamshauri kama vipi basi tumbloku, na kweli walimbloku na kuto kupatikana tena. Lakini anasema Justini baada ya kukaa kama dakika mbili baada ya kumbloku, kuna namba nyingine tena ngeni ikapiga katika ile simu yake na kumwambia, Justini, kama wewe ni Justini basi mimi ni bosi ambaye yule ambaye nilikuwa nakuhitaji uje kufanya kazi kwangu. Nilimtumia mtu ili aje kukuchukua wewe. Justini anasema kwamba aliingia kinyongo ama kinyongo kabisa ama kinyonge, kwa sababu hakutarajia tena na wala hataki tena hiyo kazi kwa yale matatizo ambayo yaliyomkuta. Usisikie ndugu yangu, inasikitisha sana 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 sana, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamemkuta na kunusulika pale ambapo alipokuwa anapigwa. Justini anasema kwamba baada ya hapo alimwambia rafiki yake Mode, na Mode akamwambia hawa watu achana naye. Lakini kitu cha kushangaza, alirudi paka nyumbani Justini na akalala. Usiku kama mida ya saa 5 hivi alishangaa mlango wake kama vile unafunguka, kwa sababu alikuwa kama yuko usingizini na alisikia kama kuna mtu anafungua ule mlango. Alipowasha taa na kuangalia maeneo yale ya mlangoni, alikuta mlango uko vile vile. Anasema kwamba baada ya hapo alistaabishwa kwamba usingizi ulimpitia pale na kuja kuzinduka, anamkuta kuna mtu yuko pembeni ya mlango na anamwambia Justini, mimi ndo yule mtu ambaye niliokuwa nakupigia simu, lakini matokeo yake wewe kama wewe utaki hata kupokea simu na wala kujua kitu gani ambacho nilichokuitia. Justini anasema kwamba alitetemeka na kushtuka, nguvu zilimuishia na jasho jembamba lilikuwa linatiririka ndani ya mwili wake. Anasema uoga ulimshika sana na kwamba aliomba au alitamani kwamba ardhi ipasuke labda yeye apate kuingia ndani zaidi. Justini bado anaendelea kutusimulia. Baada ya hapo yule mtu ndo aliamuru kwamba aamke na amwangalie vizuri yeye ni nani. Justini anasema kwamba mimi siwezi kukufahamu hata kidogo, hata kama wewe unaniambia wewe ni nani. Yule mtu ambaye hatufahamu jina lake bado aliendelea kumng'ang'aniza Justini na kumwambia, kwani wewe kuna kitu gani ambacho wewe hujafahamu mpaka sasa hivi na ufahamu kwamba mimi nakuhitaji kwa kitu gani? Lakini Justini anasema mimi hata kama ungekuwa unanihitaji sikufahamu wewe ni nani na hapa ndani umeingiaje na umefungua vipi huu mlango na nani alikutajia kwamba mimi jina langu naitwa Justini.
Kiukweli moyo wa huruma ambao wa yule mtu ulianza kumuingia kama vile anamuonea huruma, lakini dakika ya mwisho Justini alikalikiwa kwa nguvu na kuambiwa kwamba nikumbuke, jitahidi hata mara moja unikumbuke, hujanikumbuka tu. Justini anasema kwamba yeye ameingia uoga, na baada ya kumuuliza tena kwamba hebu niambie kama kuna kosa lolote nimekutendea, niambie, mimi ni binadamu, siwezi kama marafiki zangu wale wote ambao niliwafanyia mambo kwamba labda najua, kwa sababu mimi sio malaika, labda ningekuwepo ni malaika ningetambua kuna mtu nimemkosea. Kama nimekukosea ndugu yangu, naomba uniambie. Justini anasema alimwambia maneno hayo kwamba kwa ukakamavu, na alikuwa jasiri sasa kwa kumuuliza hayo, labda amwambie chochote. Lakini yule mtu ambaye asiofahamika aliendelea kumuuliza Justini, wewe Justini, ukumbuki chochote? Hebu kumbuka kwanza. Ghafla yule mtu alifungua mlango na akamwita msichana mmoja na akaja. Kumbuka ni mida ya usiku sana, mida ya usiku. Ndipo hapo yule msichana alipoingia paka ndani, Justini alipomwona akashtuka. Kwa wewe ambaye unanitizama sasa hivi, simulizi yako inaitwa Kisu cha Muuaji, na mimi msimulizi wako ananiita Habi Mastori, na simulizi hii imeletwa kwenu na Justini. Saruti sana kwenu nyinyi. Hii ni sehemu ya pili inaishia hapa, usikose sehemu ya tatu.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.